Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii na mimi niweze kuchangia ripoti zetu za kamati zetu tatu: kamati ya hesabu za serikali za mitaa, kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma na kamati ya hesabu za serikali. Na mimi nitajielekeza zaidi kwenye kamati iliyochambua ripoti ya CAG ya hesabu za serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo hili nimeisoma vyema ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwenye eneo la mashirika ya umma. CAG amepitia shirika la TPA Bandari, amepitia TTCL, amepitia TANESCO, amepitia NHC shirika letu la nyumba na amepitia TRC. Nitajielekeza kwenye shirika la TANESCO na hususan kwenye mradi mkubwa tulio nao, mradi wa trilioni 6.5, mradi wa bwawa la umeme la Mwalimu Julius Nyerere. Mheshimiwa Mwenyekiti, CAG anasema alivyokwenda kuangalia bwawa hili alikuta ujenzi umechelewa kuisha kwa asilimia 46.45. Ujenzi umechelewa kukamilika kwa asilimia 46.45. Mheshimiwa Mwenyekiti, bwawa hili ni la muhimu sana kwa uchumi wa nchi yetu. Watanzania wanahitaji bwawa hili likamilike ili waweze kupata umeme wa uhakika. Viwanda vyetu vinahitaji bwawa hili likamilike ili viweze kufanya uzalishaji. Miradi yetu ya REA tunayoitengeneza sasa inahitaji bwawa hili likamilike ili iweze kupata sosi ya umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, gridi yetu ya taifa ili iwe na umeme stable inahitaji bwawa hili likamilike ili tuweze kupata umeme wa uhakika. Lakini vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, gharama zetu za umeme ziko juu. Umeme wa maji ni umeme cheap kuliko umeme wowote. Watanzania wanahitaji bwawa hili likamilike ili waweze kupata umeme wa gharama nafuu. Sasa taarifa zilizopo hivi sasa, ukizingatia hii taarifa ya CAG kwamba ujenzi umechelewa, bwawa lilitakiwa likamilike mwaka huu mwezi wa sita. Mwezi wa sita umepita, bwawa halijakamilika. Hivi sasa ujenzi uko asilimia 74 na bado hujakamilika. Mkandarasi na serikali wanabishana. Mkandarasi na serikali wanabishana. Mkandarasi anaomba kuongezewa miaka mingine miwili zaidi. Na kwa maana hiyo, kwa mujibu wa mkandarasi, bwawa hili litakamilika mwaka 2024. 2024. Serikali wao wanasema kwamba wamekataa kumuongeza miaka miwili, badala yake wamemuongeza mwaka mmoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nilipitishe bunge hili sababu ambazo zimetolewa na mkandarasi na mpaka wakafikia kumuongeza mwaka mmoja, lakini pamoja na kumuongeza huo mwaka mmoja, yeye bado mpango kazi ambao wameweka serikalini unaonyesha ni miaka miwili. Sababu ya kwanza, anaomba nyongeza ya muda na kuongezewa gharama kwa sababu watengenezaji wa mitambo walijitoa. La kwanza. Ya pili, anaomba nyongeza ya muda na gharama kwa Watanzania kwa sababu ya taarifa za miamba. Sababu ya tatu, anaomba kuongezwa muda na ongezeko la gharama kwa sababu pale site umeme anasema haumtoshi. Sababu ya nne na ya mwisho, anaomba kuongezewa muda na gharama kwa sababu njia ya kupelekea vifaa site ni mbaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili halikubaliki. Mradi wa trilioni 6.5 kodi za Watanzania bado inafanyika janja janja ya kutaka tena kuongeza gharama ya mradi huu.
Kuongeza gharama ya muda na gharama ya fedha. Serikali inasema sababu hizi zilipotolewa haikukubaliana nazo. Kama hawakukubaliana nazo, nataka waziri mwenye dhamana akija hapa atuambie kama sababu hizi hamkukubaliana nazo, kwa nini mmemwongeza mwaka mmoja? Na kwa nini mmekubali kumwongeza mwaka mmoja ili hali mpango kazi wake unasema anataka miaka miwili? Nani mnamdanganya? Nani mnamdanganya? Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali na mkandarasi wameunda board inayoitwa DAB, Dispute Adjudication Board, kwa ajili ya kufanya suluhu ya haya. Mkataba wewe serikali umesema kwamba sababu hukubaliana nazo, ina maana ulitakiwa ukabidhiwe kazi mwaka huu. Mkataba unasema nini kama kazi haijakabidhiwa? Kwa nini madai ya serikali kwa mkandarasi hapa hatuyaoni? Kwa nini madai ya serikali kwa mkandarasi hapa hatuyaoni? Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la kushangaza, mpaka sasa mkandarasi tumeshamlipa asilimia 65.9 ya fedha. CAG anasema mradi umechelewa. Mkandarasi tumeshamlipa asilimia 69.5 ya fedha zote, yani trilioni 4.3. Lakini serikali badala ya kulipa trilioni 4.3 wamemlipa trilioni 4.43. Wamemlipa ziada ya bilioni 113. Bilioni 113. Na sababu wanaoitoa ya kulipa ziada ya bilioni 113 wanasema eti mabadiliko ya kubadilisha dola na shilingi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa. Taarifa.
Taarifa wapi?
Taarifa hapa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Twaha Mpembenwe, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa mzungumzaji. Tofauti hii anayoizungumzia hapa ya fedha ya bilioni 113, fedha za walipa kodi zilizolipwa kwa uwiano wa kawaida tu kwa fedha tulizokuwa tumezizoea kawaida kwa kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI, shilingi milioni 500 inajenga kituo kimoja cha afya. Hesabu za kawaida hivi ni vituo 226 vya afya ambavyo vingeweza kujengwa katika jimbo la Handeni, Kibiti na majimbo mengine yote hapa Tanzania.
Mheshimiwa Kwagilwa, unapokea taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hii naipokea. Bilioni 113 milioni 196 laki tatu na sabini mia tatu na themanini na moja nukta zero sita, bilioni 113 eti kwa sababu ya kubadilisha dola na shilingi. Mkataba gani huo kwenye nchi ya wasomi wanasheria? Yaani unawezaje kuwa na mkataba wa hivyo? Yaani kwamba kwenye malipo mkianza kulipana, wewe ukianza kutafuta dola unapoteza bilioni 113. Vituo 226 vya afya. Hatuwezi kwenda hivyo. Na sisi wengine lazima tuwaambie tu, kazi yetu hapa ni kuambieni ukweli. Sisi sote tutapita, lakini Tanzania itabaki. Bilioni 113 kubadilisha shilingi na dola B, naongelea B. Hii Mheshimiwa Mwenyekiti si sawa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu mkubwa mpaka sasa taifa halina uhakika kama utakamilika. Na kwenye hili tusitake kuumauma maneno. Kutokukamilika kwa mradi huu kunafanya wananchi wa Handeni hawatapata umeme. Kutokukamilika kwa mradi huu kunafanya, ndugu waheshimiwa wabunge, kwenye majimbo yenu miradi ya REA tunayopeleka haitakuwa na sosi ya umeme. Na mimi nataka niseme kwa lugha fupi, hii ni hujuma. Tunanunua umeme kwa gharama kubwa sana kutoka mitambo ya kukodisha. Kwa nini hatumalizi wa kwetu? Kwa nini mtu asishawishike kuamini kwamba hii ni hujuma? We cannot go like that as a nation. Hatuwezi kwenda hivyo.
Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu leo tuko hapa kuisimamia serikali, ninamwomba Mheshimiwa Spika aunde kamati. Aunde kamati tuchunguze hili. Haiwezekani mradi ambao ni tegemezi kwa taifa usikamilike kwa wakati na bado panaanzishwa longolongo nyingine zitakazopelekea tulipe zaidi na tukabidhiwe mradi baadaye zaidi na huenda hata usikamilike. Tuna miradi mikubwa tu nchi hii. Ya kwanza SGR trilioni 16 huu tunaotekeleza, na wa pili ni huu karibia trilioni 7. Why can't we be serious on this? Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana kwa muda wako na washukuru sana, asante sana.